Nawatakia Pasaka njema kwa nyote, na siku ya leo tunaongelea kuhusu Pasaka, kuhusu huyo mfalme ambaye amekuja kutupa maisha mapya na kutuunganisha pamoja na Mungu. Na tutaangalia maisha ya Israeli, namna gani walikuwa wanatarajia kumpata mfalme. Lakini jambo la pili, wamekuwa wanamtafuta mfalme ambaye atawaokoa katika hali ya kisiasa katika mikono ya Wagiriki na Warumi. Na jambo la tatu, tutaona namna gani wamekuwa wanahitaji kabisa mfalme ambaye atawaokoa kiroho, lakini sio kimwili. Kwa hivyo tu katika kitabu cha Yohana sura ya 12 mstari wa kwanza, Biblia yangu inasema, basi siku sita kabla ya Pasaka Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu. Na mstari wake wa 12 nasema, nayo siku ya pili yake watu wengi walioijia siku kuu walisikia ya kwamba Yesu anakuja Yerusalemu. Tunaona Yesu anaingia Yerusalemu, mfalme. Wakatwaa matawi ya mitende, wakatoka nje kwenda kumlaki, wakipiga makelele wakisema, Hosanna, Hosanna, manake utuokoe. Hosanna, Masia ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mfalme wa Israeli. Jambo la kwanza tunaliona hapa ni kwamba wana wa Israeli katika historia ya Biblia walikuwa wanatarajia mfalme. Ukisoma katika kitabu cha Isaya utayaelewa hayo maneno. Kwa hivyo wana wa Israeli walikuwa wanaishi wakichunga, wakisubiri kwa hamu kubwa, wakisubiri huyo mfalme. Na katika kitabu cha Mwanzo tunaona agano ambalo Mungu amelifanya na mtumishi wake Ibrahimu ya kwamba atampa mfalme. Kwa hivyo walipomuona Yesu anamfufua Lazaro katika kitabu cha Yohana sura yake ya 11, wakasema kabisa huyu ndiye mfalme ambaye manabii wameongelea, ambaye Mungu ametuahidi ya kwamba atakuja mfalme wa Israeli. Lakini jambo la pili, Yesu Kristo ni mfalme ambaye hawakuwa wanataka wana wa Israeli. Ndio walikuwa wanatarajia mfalme, wamekuwa wanataka mfalme ambaye atakuja kuwaokoa kisiasa chini ya mikono ya Wagiriki na Warumi. Ndiye aina ya mfalme ambaye wana wa Israeli walikuwa wakimtaka. Na hawa watu hapa walipomuona Yesu akiingia Yerusalemu, wakapiga makelele wakisema, Hosanna, tuokoe, utuokoe kwa mikono ya Wagiriki, utuokoe kwa mikono ya Warumi. Lakini hawakuwa wanasema utuokoe kwa dhambi zetu, hapana. Wamekuwa wanasema utuokoe kisiasa, kwa sababu wewe unakuja katika jina la Bwana. Ndiyo ni ahadi ambayo tumelipewa na Mungu ya kwamba utakuja kutuokoa kisiasa, kwa sababu wewe ni mfalme wa Israeli. Lakini ni aina ya mfalme ambaye walikuwa wanatarajia, hawakuwa wanataka, lakini wamekuwa wanahitaji. Israeli ilikuwa ikihitaji amani, ilikuwa ikihitaji wokovu wa roho, hapana wa mwili, hapana wa kisiasa. Na Yesu Kristo amekuja ili avae taji, na taji hilo ni taji la miba, sio taji la kisiasa. Na amekuja ili ainuliwe, akae kwenye kiti cha enzi cha roho, sio kiti cha mwili, sio ainuliwe kisiasa, bali ainuliwe hapo msalabani. Na amekuja ili aishinde vita, amshinde adui. Na adui huyu sio Mgiriki, sio Murumi, Mroma, lakini ni dhambi na Ibilisi. Ndiye mfalme ambaye wamekuwa wanahitaji. Na hilo ni swali ambalo inabidi tujiulize wakati tunasherehekea Pasaka. Je, ni aina gani ya mfalme ambaye tunayemtaka? Mfalme ambaye atatupa pesa, mfalme ambaye atatupa magorofa, mfalme ambaye atatupa Sijui ndoa, mfalme ambaye atasababisha maisha yetu yawe mazuri kimwili. Ni aina gani ya mfalme ambaye unayemtaka wakati unaposherehekea Pasaka? Lakini Biblia yetu inatukumbusha kwamba mfalme ambaye tunayehitaji, hapana tunayetaka, tunayehitaji ni yule ambaye anatupa maisha mapya, ni yule ambaye anasababisha tuishi katika uhusiano mzuri pamoja na Mungu. Na ndilo ombi langu siku ya leo, wakati huu ambapo tunasherehekea Pasaka, tukumbuke ya kwamba mfalme ambaye tunayemtaka ni Yesu Kristo ambaye anatupa maisha mapya.